Umesharipiwa. Hawa ni watoto ambao wako kwa sasa hapa darasani na sasa wanakula kwa utulivu mkubwa kama mnavyoona. Kwa wazazi ambao mpo, mtaona watoto wenu wanavyotulia namna hii. Je, huko nyumbani wanatulia hivi kwa utulivu huu au huko nyumbani ni shida? Sasa shusha kwenye comment ili tuweze kupatana kwa wewe uliyevutiwa na watoto hawa. Baadaye tushauriane huko kwenye comment. Karibuni sana UDF Daycare Center. Kama kuna jambo lolote linahitaji kushauriana, tunatakiwa kushauriana kwa utulivu mkubwa sana, watoto wakiwa UDF Daycare Center kwa malezi mazuri namna hii. Kuna mboga za majani, kuna maharage, kuna ugali. Hizi ni ratiba za chakula kwa kila siku ambazo ziko hapa shuleni. Na ratiba ya siku saba. Karibuni sana. Ilikuwa ni kabla ya kula, watasali kwa Kikristo na watasali kwa Kiislamu. Hao waliokuwepo hapo ni Wakristo na Waislamu wako pande yao, waliotulia hawa ni Waislamu, Wakristo na Waislamu. Baadaye watakuja Waislamu kama hao waliotulia hapo, ambao ni wasali hapo, wameshauriana Waislamu na Wakristo wote wamekaa wanakula kama unavyoona. Haya ndo malezi ambayo yako hapa, hatubagui dini, tunakwenda kwa dini zote ambazo zipo. Pande hii inaonekana Waislamu na Wakristo ndio wako wengi, lakini inaonekana nje ya makanisa mengine ni wachache. Vile tusikilize Waislamu. Asanteni sana, karibuni sana UDF Daycare Center. Watoto wanaosha vyombo, baada ya kula wanaosha vyombo, wanakwenda kuvipaki.
Ehe. Baskeli nikakuletee.
Hizi ndio tabia tunazowafundisha watoto.
Haya, ngoja wanaoosha vyombo.
Huyu mtoto ana mwaka 1.5 kama mnaona, yuko na mwenzake na mwaka 1.5, amevaa koti lake hapo, hatuna shida naye, anafanya
Haya, shangilieni kwanza, weka mkono hivi. Eh. Haya.
Tunapokea watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea.
kazi.
Tunawalea kwa upendo na malezi bora, huku ada zetu zikiwa nafuu sana.
Ndiyo, usikose sehemu muhimu kama hii kwa ajili ya malezi ya mwanao. Malezi ya mwanao ndivyo akuavyo na ndivyo atakavyoweza kukuheshimu wewe hapo baadaye. Mtumie nguvu yako kwa ajili ya mtoto kuwekeza elimu. Kataa ujinga, elimisha mtoto. Asante sana.
Daycare, malezi bora, furaha ya watoto na amani ya wazazi.